Naam, muhali gani katika siku nyingine tena ya Jumanne tunakutana ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 10 2017. Kama kawaida yangu, mtaalamu wenu Halidi Kapilima, ninawaleteni masomo yanayohusiana na tiba katika chaneli yangu hii. Basi leo nimewaletea haya maji au mafuta mnayoyaona mbele, yanaitwa ROZI Flavoring Essence. Haya ni marashi, tunaita rose marashi. Yana kazi nyingi sana kwa tiba na kiafya. Nitatoa faida zake chache. Kwanza kabisa, haya maji yakitumiwa kunywa kwa wingi huwa inashusha sukari. Maji haya yakiogewa kwa muktasari wa elimu niliyokuwa nayo, basi huwa inaondoa vitu vichafu vichafu katika mwili, hususan mashaitani na uchawi uchawi. Pia ukioga inaondoa nuksi na mikosi, lakini kuna dawa zake za kuchanganya. Pia rozi hii marashi ikachanganya na mvuje, mtu mwenye tatizo la presha akinywa inakwenda kumsaidia. Lakini kwa nini leo nimeileta hapo? Nimeileta hapo kwa kusudio moja tu la kukusaidia wewe ambaye unasumbuka ndani ya nyumba na mavitu ya kutishatisha ya ajabu ajabu. Nyumba ina majini wachafu, vibwengo na kadhalika. Sasa hiyo ni kiboko yao. Unafanyaje? Baada ya kuipata hiyo, ziwe chupa nyingi kidogo, utaweka kwenye maji. Utakwenda kuchukua majani ya mti wa mgude, utayatwanga, utachanganya pamoja. Baada ya kuchanganya, utaweka katika chombo kizuri na utachukua kama mfagio hivi, unachovya mule, alafu unachapachapa ndani kwako. Basi kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupitia majani ya mgude na marozi rashi, rozi marashi, yatakwenda kumkimbiza mdudu yoyote aliyokuwa ndani ya nyumba hii, na wewe utalala kwa amani. Lakini pia kumbuka, hata wewe mwenyewe kama unakuwa na matatizo tatizo mwilini, basi ukayaoga na kunywa kwa ukiwa imechanganywa hivyo, basi inshallah itakutibu. Ya. Usisahau kusubscribe channel yangu ili uweze kupata vitu vingi zaidi. Na kumbuka pia, kwa tatizo lolote linalohusiana na tiba, basi namba ziko hapo, utanitafuta kwa tiba zinazohusiana na matatizo ya nguvu za kiume, uume uliosinyaa, lakini uke uliopanuka, uke unaotoa maji, kutokushika mimba, mimba kuharibika. Lakini fahamu kesi tunafunga kesi za aina yoyote, lakini kwa uwezo wa Mungu tunamrudisha mtu aliyokuwa mbali, mtu aliyopotea kimazingira. Pia tunahusika kutoa vitu vibaya kwenye nyumba, kusafisha nyumba, kukinga nyumba, mvuto wa biashara, kukinga mashamba, kuongeza kipato cha mazao, kukinga chuma ulete na maradhi mengine. Unaweza kututafuta kwa namba ambazo zipo hapo chini hapo, utatupigia. Kwa Dar es Salaam mtafika Gongo la Mboto mwisho wa lami, lakini kwa watu wa Morogoro inapatikana Mlimba kule, pia inapatikana Kilombero.